Na mtazamaji, kinara wa ODM Raila Odinga hii leo amewarai Wakenya kumuunga mkono katika azma yake ya urais na kuahidi kufufua uchumi katika maeneo ya ukanda wa magharibi na pwani ya Kenya. Odinga aliyekuwa katika sherehe za kitamaduni za Banyala, kaunti ya Busia, aidha alimsuta naibu rais William Ruto na kudai kuwa anafuja pesa za umma na kuzitumia kukampeni. Odinga aidha alizuru sehemu mbalimbali alipotoa zawadi za Krismasi kwa watoto. Laura Otieno na taarifa hiyo kwa kina.
Akihudhuria hafla ya sherehe za Banyala huko Budalang'i, kaunti ya Busia, Odinga alipigia debe azma yake ya urais huku akimsuta naibu rais William Ruto kwa kufuja pesa za umma na kuzitumia katika kampeni zake.
Kila mwezi anatumia shilingi milioni 100,000, yani milioni 100. Mshahara yake ni milioni 2 peke yake. Hiyo ya ziada amepata wapi? Sasa akikuja hapa aseme ya kwamba anataka kukutana na vijana wa Budalang'i, msikatae, endeni. Hiyo akitoa pesa hiyo chukueni, lakini hapana sema asante.
Akisambaratisha mfumo wa Ruto wa bottom up, Odinga aliwarai Wakenya kupiga kura kwa misingi ya sera, huku akitoa ahadi ya kutatua mzozo wa uvuvi unaoshuhudiwa katika maeneo ya Busia na Siaya.
Hii mambo ya ziwa hii tutamaliza kiungwana, tutaongea na hao watu sawa sawa, ili tukaambia kwamba hapana nyesha sisi kifua, sisi tuko na kifua.
Mapema Odinga alikuwa katika kaunti ya Kisumu ambapo alijumuika na watoto kutoka maeneo mbalimbali kwa sherehe za Krismasi. Wakati huo huo, usimamizi wa jiji la Kisumu ulifunga barabara zinazoelekea katikati mwa jiji kwa sherehe za Krismasi zitakazozinduliwa rasmi hii leo na kinara wa ODM Raila Odinga. Usimamizi wa jiji ukitoa hakiki kuwa hafla hii itaifaa sekta ya utalii kujiondolea makovu yaliyosababishwa na virusi vya korona.
So we want to maximize sales for the traders in the street. We hope that by the time you set foot on this street, you will part at least with $50 or $100.
Laura Otieno, Runinga ya